Siku tatu za mgomo wa wafanyabiashara zilishuhudiwa katika viunga mbalimbali vya jiji la Mwanza kuanzia tarehe 25, 26, 27. Lakini siku ya leo Ijumaa tarehe 28 tumeshuhudia wafanyabiashara wakifungua biashara zao. BMG Online TV inapita katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara kuhusiana na mgomo huu ulivyokuwa na siku hii ya leo wakiwa wamefungua biashara zao, ni nini ambacho wanakizungumza. Naitwa JB Pazo.
Tumewaregezea sehemu fulani, mwafaka haujaonekana.
Nini sasa kimewafanya mfungue?
Tumeona hakuna namna, ni bora ukaendelea ukaenda, kwa sababu lakini ujumbe umefika. Kama ni watu ni wasikivu, ni serikali ambaye iko madarakani imeweza kusikia kilio cha Watanzania, inaweza ikafanya marekebisho.
Haziwezi kutatuliwa kwa zote kwa mara moja, na naona serikali inayo ipewe muda ijipange na yenyewe iangalie kuna baadhi ya sheria ambazo zimeshapitishwa, huwezi kusema kesho nayo ifutwe. Unajua sheria ikishapitishwa inabidi iende bungeni na nini ndio ije ibatilishwe. Sasa inakuwa kidogo na serikali inapata ipewe muda.
Kiukweli, yani kufungwa kwa maduka ilikuwa changamoto kubwa sana. Tulikuwa tunakosa bidhaa tena, kama sisi wafanyabiashara tunakuja kulangua biashara hapa, tunaenda kusambaza huko. Ilikuwa changamoto kubwa sana. Tunamshukuru sana mama kwa fursa hii aliyojitolea tena kufungua maduka haya. Sasa hivi tunapata bidhaa zetu kwa usalama na uhakika.
BMG pamoja daima.